Alama Media.
Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Alama Media, karibu katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Saa ya Ukweli. Na leo katika kipindi cha Saa ya Ukweli nimekuletea mgeni ambaye inawezekana si mgeni sana katika uso wa macho yako, lakini inawezekana ukawa humfahamu kabisa. Mimi nisiwe msemaji wake zaidi, nadhani ajitambulishe, alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye point ambayo imetuleta leo hapa studio pamoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wangependa kukufahamu, unaitwa nani, unatokea wapi, ili tunapokwenda sasa kwenye kipindi basi tuwe tunafahamiana vizuri.
Nashukuru sana na naitwa Apostle PKE. PKE ni jinsi nafahamika. Kirefu chake ni Patrick Kaimbi Emmanuel, lakini nimeanza kutumia majina kwa ufupi mwaka 98 kwa sababu ya historia fulani nayo. Nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa na miaka 9 kuzaliwa, lakini baada ya miaka 95 nikasimika kwa mchungaji, lakini ilipofika 98 Mungu aliniambia nitaitwa Emmanuel. Maana alikuwa anaitwa mwanzo Patrick Kaimbi Kangonda, baadaye Mungu akasema nitaitwa Patrick Kaimbi Emmanuel. Sasa tumetoka kwenye familia ambaye baba ni askofu, baba wakubwa ni maskofu, ni wachungaji. Mimi ni mzaliwa wa Kongo. Sasa wengi ni familia, karibu wengi ni wachungaji. Sasa nikienda mahali nikitambulishwa kwa jina la baba Kaimbi, napokelewa kwa heshima kubwa sana. Sasa nitamani watu wanite kwa majina yote matatu kila mahali ninapoenda. Nilipoona ni ngumu kwa watu, niliamua 98 kuweka majina kwa ufupi kuitwa Apostle PKE. Mimi ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni askofu wa makanisa kwa sababu nina kanisa naitwa House of Prayer Center ambayo ina zaidi ya miaka 17. Tuko Dar es Salaam, lakini pia tuna matawi kadhaa mikoani. Lakini pia nina kanisa inaitwa Prophetic Breakthrough Service, tuko pia Dar es Salaam, na Mungu ametupa neema namna hiyo. Lakini pia kwa neema na karama zingine ya kinabii na mengine, Mungu anatusaidia. Lakini pia ni mwandishi vitabu, nina vitabu kadhaa nimeandika. Pia sio mwimbaji, ila nina nyimbo kadhaa nimeingia studio na nimerekodi pia kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini pia ni mhubiri mikutano, mhubiri makongamano na sehemu mbalimbali. Lakini kiufupi nimeoa na nina mke na watoto wanne pamoja na mapacha. Lakini pia tuna mwezi wa 9 tunasherehekea miaka 17 ya ndoa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Nafikiri kwa ufupi ndio hiyo, naitwa Apostle PKE. Amen.
Naam, asante sana Apostle PKE.
Nashukuru sana. Yeah.
Amesema yeye anaitwa Apostle PKE na amefafanua kwa undani zaidi historia ya jina lake na mabadiliko yaliyotokea kutokana na jina lake la awali na hatimaye kupata jina jipya ambalo kwa sasa linamtambulisha na amekuwa mtu mashuhuri kweli kweli. La leo nimepata bahati ya kupokea mgeni huyu akiwa katika mji wetu wa Tunduma. Lakini katika pita pita zangu kwenye maeneo mbalimbali, social media, website na nini, nilibaini kwamba ujio wake hasa hapa Tunduma umemleta katika kongamano kubwa ambalo litakuweko katika kipindi cha siku 8. Kongamano hili litatumika katika kipindi cha siku 8. Lakini wewe umekuja kama mwanzilishi wa hili kongamano ama umekuwa ni mgeni mwalikwa kwa ajili ya kuhudumu katika hili kongamano?
Okay. Ni jambo njema. Kiufupi ni kwamba kongamano itakuwa Dar es Salaam ambayo inaanza kesho Jumapili. Lakini inafunguliwa kesho, mimi pamoja na watumishi mbalimbali kuhusu ukombozi, na kongamano ile itaenda mpaka Jumapili nyingine ambaye tukianza hiyo siku 8 kuanzia Jumapili, lakini mimi kuanzia Jumatano nitakuwa nimesimama kwa ajili ya kuendelea nao. Lakini pia katika mji huu wa Tunduma nina kazi kubwa sana ambayo nitakuwa nao siku ya Jumapili ya kesho, ambaye nitakuwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Ephraim, pia kwa nabii mwingine ambaye itatumika ibada kama tatu kesho kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya unabii na kwa ajili ya ufungulivu ya mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kwa hapa mji wa Tunduma wenyeji wapo, lakini katika hiyo kongamano ya siku 8 ambayo itakuwa nao kuhusu ukombozi, mimi ndiye nitakuwa mwenyeji ya hiyo kongamano.
Aha.
Yeah.
Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana.
Mimi natamani kufahamu mambo mawili matatu.
Ndio.
Ni mara kadhaa nimepata bahati ya kukaa karibu na watumishi wa Mungu mbalimbali.
Ndio.
Na tuna vipindi ambavyo vina mfululizo wa kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusiana na imani. Lakini nimefurahi kusikia pia unaitwa Apostle, na nimesikia hapa kwamba kutakuwa pia kuna unabii wa watu. Nataka kufahamu namna ambavyo wewe sasa kutoka kwenye uchungaji wa kawaida na hatimaye ukaongeza kofia nyingine ukawa apostle, ukawa nabii.
Ndio.
Historia yako kwa ufupi, unabii ulikujaje? Kwa sababu ni kama si kitu ambacho watu wanasomea, ni karama kutoka kwa Mungu. Hii kwa upande wako ilikujaje?
Ndio. Mimi sijui niongee namna gani, lakini nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa chini ya neema hiyo, nikiwa na miaka 9 kuzaliwa. Lakini nikiwa na miaka 9 kuzaliwa ndo nimeanza kuhubiri na Mungu akaanza kunitumia kwa ukombozi. Lakini mara ya kwanza kutabiri kwangu sikujua kwamba ni unabii. Nikiwa kijana mdogo sana, kati ya miaka 9 au 10, baba yangu mzazi anapenda sana mafundisho yake sana ilikuwa habari ya eschatology, kuhusu kurudi kwa Yesu, dalili za siku za mwisho. Ndio mambo mengi alikuwa anapenda kuhubiri. Sasa siku moja alikuwa anaandaa somo. Wakati anaandaa somo yake, kuna mstari alisahau, ilipotea. Sasa akasema kuna mstari inasema 1 2 3, ni mstari gani? Mimi sijawahi kuisoma mwanzo na sikulijua, lakini nikafungua kinywa nikamwambia Ufunuo, nikampa sura na mstari, alipoangalia ikiwa vile vile. Lakini sikujua kwamba bado ni unabii. Lakini nikirudi nyuma, hiyo sikuwepo, siwezi kusema sikuwepo, lakini sikuwa na ufahamu. Wazazi wangu ndio waliniambia kwamba nilipozaliwa nikiwa na miezi 3. Nilipokuwa na miezi 3, baba yangu mzazi walikuwa kwenye kambi ya maombi, walikuwa mamia ya watu, walikuwa watu wengi. Sasa kuna mchungaji alikuwa anaitwa Pastor Ilunga. Huyo mchungaji ni kati ya wachungaji wa kwanza wa Afrika kwenda kutembelea Israeli, Yerusalemu, mji wa Yesu. Alikuwa na neema kubwa ya kutabiri, ya kuona. Sasa siku ile alikuwa anahubiri, baba yangu alikuwa anamtafsiri. Mama alikuwa amenibeba, nimekaa katikati ya watu, lakini kwa maelezo yao kwamba nilikufa. Kwamba alipokuwa amenibeba nikazimia ghafla, nilikuwa sipumui tena. Mama alitaka kuchanganyikiwa. Sasa akataka kuchanganyikiwa, yule mchungaji anaitwa Pastor Ilunga akawaambia kwamba huyu mtoto ni missionary na Mungu atamtumia na atakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, msihangaike kwa ajili yake. Nimeambiwa baada ya masaa 2 nilikuwa nimerudi. Baada ya masaa 2 nilirudi kupumua tena. Sasa maisha yangu yameenda hivi, yameenda hivi, lakini nimetumika sana katika uinjili. Ya, unajua watu wanaojua historia ya injili zamani ilikuwa wakiona kijana una uamsho ndani yako, unaweza kuhubiri, unaweza hivi. Zamani tulikuwa naitwa wainjilisti. Huduma kubwa ilitumika zamani wainjilisti, na sisi sote tuliita wainjilisti, na nimetumika sana hiyo kwenye mikutano, kuandaa mikutano, kuandaa makongamano, kuandaa hivi. Mwaka 95 Nikasimikwa kuwa mchungaji. Nilipoasimikwa kuwa mchungaji wa tawi, baada ya hapo nikapewa tawi. Sasa nilipopewa tawi, kuna kitu sasa nilianza kugundua katika swala la kinabii. Mara ya kwanza nilikuwa sielewi ni ndo nabii, lakini baadaye nikaja kuelewa ni nabii. Mtu anakuja kwangu kabla au baada ya ibada kunieleza shida yake. Sasa anapokuja kwangu, mimi nasikia ndani yangu nimweleze moja mbili tatu, lakini na sita anasema labda mawazo yangu tu. Lakini baadaye atakachonieleza shida yake ni vile vile nilivyotaka kumueleza mimi. Mwingine tena atakuja vile vile. Sasa nilivyoona hiyo hali ikaanza kuendelea, nikaanza kuelewa ni sauti ya Mungu. Unajua Samueli alipoitwa na Mungu, Samueli Biblia inasema hakujua sauti ya Mungu. Samueli alifikiri baba yake wa kiroho Eli ndo anamuita. Biblia inasema akaenda kwa Eli akamwambia umeniita. Baba akasema sijakuita. Baba pia akuelewa kwamba ni sauti ya Mungu. Akarudi mara ya pili. Ilipofika mara ya tatu akamwambia sasa ukiitwa tena sema ni kwa make, elewa kwamba ni sauti ya Mungu. Sasa kuna watu wanaambiwa na Mungu lakini hawaelewi kwamba ni sauti ya Mungu. Sasa hiyo ndo namna ambavyo nimeanza kugundua sauti ya Mungu katika maisha yangu. Nafikiri kwa mbeleni nitaeleza uhatari pia ambayo ipo katika swala ya kinabii, jinsi ya kusikia pia sauti ni muhimu sana.
I say. Mpenzi mtazamaji wa Alama Media, nadhani umesikia mwenyewe kwa sauti kutoka kwa Prophet mwenyewe. Ameeleza kwa kifupi namna ambavyo amegundua kwamba yeye ni nabii wa Mungu. Na hii ilitokana tu na namna ambavyo kumekuwa na fikra tofauti katika kufahamu mambo haya. Kila mtu unasikia huyu alikwenda mbinguni, huyu ilikwenda hivi, ilikwenda hivi. Yaani hakuna kitu ambacho kiko clear kwamba mtu anajuaje akiwa nabii. Tumetamani kushare story hii pamoja naye kwamba yeye alijuaje unabii huu kwamba sasa yeye anaweza kuitwa nabii na anaweza kutumika kama nabii.
Amen.
Na ulipitia changamoto gani baada ya kuwa sasa umeanza kuona kama ulivyokoti kutoka kwa Samuel hapa, wewe ulivyopata kujua sasa kwamba aha, kumbe hii ni sauti ya Mungu na naweza sasa kutumika kama nabii, ulipitia changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana. Namba moja ni kukubalika. Unajua sasa hivi unabii ina hatua kubwa sana. Lakini si tumeanza kutumikia Mungu tukiwa vijana wadogo sana. Mimi wadogo zangu wanaenda kanisa, wanaenda shuleni, wakijitambulisha tu ambia nini wadogo zake na yule anayeangushaga watu. Maana hata watu kuombewa naanguka ilikuwa maana ilikuwa kama muujiza fulani.
Mkubwa.
Leo kuna kila mtu anaweza kuombea watu anaanguka nini, lakini si tumeanza kumtumikia Mungu miaka ile ya zamani. Kwa sababu nakaribia miaka kama 35 na ujana wangu huu kwenye utumishi. Naona manake ukirudi nyuma miaka 30, utumishi wa miaka 30 nyuma na sasa ni tofauti. Changamoto ilivyokuwa, Mungu anasema nawe, kwa sababu kipindi kile mimi nakumbuka vizuri, mambo ya kukopi unabii haikuwepo sana. Mambo ya kutengeneza unabii haikuwepo sana. Kwa sababu mimi nakumbuka tulikuwa tunaenda mlimani na baba yangu wa kiroho, anaenda na timu ya wana maombi, alafu mnaomba, baadaye anawatuma kila mmoja aende porini ndani aende kuomba, utarudi paka utakapopata ujumbe kutoka kwa Mungu. Hapo unaweza kukaa paka hata masaa mawili matatu naomba paka Mungu aseme na wewe. Na ukirudi kama sio ujumbe wa Mungu atakwambia kabisa hapa sio ya Mungu. Manake mambo ya kutengeneza unabii haikuwa sana. Lakini sasa kilichotokea tulikuwa na ulimwengu ya watu wengi ambao walikuwa sio waumini, sio watu wanaoamini unabii. Kwa sababu kipindi kile kumbuka, sio kipindi cha vijana sana. Ilikuwa kipindi cha wazee ndio wanatawala. Sasa vijana wanapokuja Wazee mambo ya unabii, mambo ya nini, wakawa waamini sana. Nakumbuka mara ya kwanza naenda kuhubiri kwa baba yangu moja, ndo anaanza kuamini unabii, ndo akanipa nafasi nifanye mkesha wa kinabii. Ilibidi anikalishe kwanza, anifundishe unabii, maana anaogopa kwamba naweza kufanya makosa. Sasa hizo vitu unaweza kutabiri, mtu anaweza kufikiri ni akili yako. Kwa sababu nikupe mfano moja. Mwaka wa zamani, mwaka wa sio zamani sana, kama 99 hivyo 98, dada moja, huyu dada nilikutana naye, familia yake alikuwa anasali kwangu. Nilipokutana naye bado yuko masomoni, lakini nikamwambia naona utaolewa lakini utakuwa na shida ya kuzaa. Kitu kama hicho wewe una uhakika, lakini ngumu mtu kuamini. Lakini swala imepita miaka 2016, natoka Musoma kwenye kanisa langu wa Musoma narudi Dar es Salaam. Nilikuwa naendesha gari, nikafika Mwanza, kuna mtu ananipigia simu baada ya miaka, kumbuka mwaka 98 99, anasema nilikuwa nakutafuta sana, ndo nimekuja kufuatilia kwenye ma Facebook, ndo nimepata namba yako. Ndo aliponipigia nikamkumbuka, akaniambia unakumbuka mwaka fulani uliwahi kuniambia 1 2 3, lakini ninapoongea nimeolewa, ni miaka sio 10 sio miaka mingapi kwenye ndoa, lakini sishiki mimba. Lakini Mungu alisema zamani, lakini mtu kuamini ni ngumu kwa sababu hizo ndio changamoto, kwa sababu unabii inapotoka kwa Mungu ina wakati utatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati utakaokuja. Sasa leo tuna manabii, matukio mengi ya taifa hii na matukio mengi ya nchi Mungu ametufunulia, lakini mwingine tumeeleza kwa kanisa tu, mwingine nimeiombea mwenyewe. Leo shida tulionao, tuna mtu lazima ajue mimi ndo Mungu alisema na mimi. Sasa ukipata kwa nabii moja, mwingine atasubiri nabii mwenyewe ana uhakika bado anasubiri itokee jambo, alafu anaanza kuishare kwa ma Facebook kwa watu wajue yeye ndo alisema. Sasa hiyo ndio shida, lakini changamoto kubwa ni kwamba ya kwanza ni namna hiyo, lakini ya pili pia unaweza kutabiri vitu ambavyo baadaye inaenda tofauti na kila ambacho umesema. Yesu anatabiri, anasema Lazaro, ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu kuonekana. Lakini baada ya muda Lazaro akafa, sio tu amekufa, akazikwa. Sasa unatabiria mtu kwamba ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti, lakini baadaye mtu anakufa alafu anazikwa. Kuendelea kuamini unabii ni ngumu. Musa anaomba, na Musa anapoomba Mungu anamwambia Musa, tayari nimeandaa moyo wa Farao, nenda sasa, ataachilia wana Israeli. Alafu Musa naenda nakuta Farao amekuwa mkali kuliko mwanzo. Na Biblia inasema Mungu mwenyewe tena akamfanya moyo wake kuwa mgumu. Sasa unabii unaweza pia kukutana wakati kama huu, ya kwamba unaongea vitu, Mungu anasababisha jambo lingine, alafu ndo aje kuonesha utukufu wake. Sasa kipindi kila ambacho mambo inaenda tofauti, watu hawezi kukuamini, watu hawezi kukuelewa. Ndio maana unabii kutotimia haimaanishi moja kwa moja kwamba nabii sio wa Mungu au huyu nabii ni wa uongo, kwa sababu kuna process nyingi inafanya kwamba unabii utimie au usitimie. Hata Mungu anasema kwenye Yeremia, nikitabiri kitu na watu wakifanya tofauti na kile nilichosema, nitaairisha nilichotaka kufanya na sitalifanya tena. Maana hata unabii Mungu anaweza kusema alafu baadaye anaweza kugairi kutofanya alichotaka kufanya Kwa sababu fulani.
kwa sababu fulani. Aise. Mpenzi mtazamaji, leo unakutana na mambo mageni pengine, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo tunavitarajia kuvipokea kutoka kwa baba yetu hapa Prophet. Na moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana ni namna ambavyo si tu wewe lakini hata mimi najifunza kwa undani kweli kweli. Hongera sana mtumishi wa Mungu, kwa sababu hiki unachokifanya hapa si jambo dogo.
Kwa sababu unahubiri kwa namna ya tofauti sana, na ni mazungumzo ya kawaida lakini yana tija kubwa ndani yake. Labda niwakumbushe tu wapenzi watazamaji kwamba unaweza kupita kwenye social media zetu. Unaweza kuingia YouTube na kuandika Alama Media, kisha unaweza ukasub na hatimaye uka turn on notification kwa ajili ya kuendelea kupata mfululizo wa vipindi vyetu kadha wa kadha ambavyo tunaviachilia kule YouTube. Lakini unaweza kuingia pia Instagram ukaandika Alama Media, lakini pia unaweza kuingia Facebook ukaandika Alama Media, na hali kadhalika unaweza kuingia TikTok na ukaandika Alama Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetunga mkono, lakini utaendelea sasa kupata mambo kadha wa kadha yanayoendelea kuja kupitia TV yako ipendwa ya Alama Media. Sasa hizo ni heka heka za namna ambavyo manabii sasa mnakutana nayo, na kumbe nimegundua kwamba kuna ufinyu, there have a narrow of what of understanding, kwamba wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa kwamba unaweza ukatoa unabii, lakini ule unabii watu wakaomba juu ya lile jambo na Mungu akaahirisha kutokea kwa lile tukio ambalo aidha lingeweza kuathiri. Kwa hiyo ule unabii maanake unakuwa ameresign kwa namna fulani.
Kabisa.
Okay. Sawa. Na hayo ndio mambo ambayo ningeweza kusema kwamba kimsingi unapata au unapitia kipindi kigumu. Sasa nataka kujua kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, kwa sababu hata ukiwa mfanyabiashara kwa mfano, kuna vitu vinavyokujulisha kujua hiki kitu ni sawa au kitu sio sawa. Kwa mfano ukiwa mnunuzi wa madini, maanake kuna vitu, au mnunuzi wa asali, lazima ujue kwamba asali hii ni fake, asali hii ni yenyewe. Madini haya ni fake, madini haya ni yenyewe. Sasa kwa upande wa imani, tunawezaje kujua huyu ni nabii kweli kweli au sie?
Okay. Kabla nieleze, nianzie hapa. Namba moja, unabii wowote unaopingana na neno la Mungu ambaye ni Biblia, hata kama huyo mtu ametetemeka anatabiri, ni ya uongo.
Hapo unamaanisha nini?
Paulo anasema hivi. Paulo anasema ikiwa mtu mwingine hata ni malaika atakuja kuwafundisha nisichowafundisha, alaaniwe. Maana yake kuna jambo la kwanza, neno la Mungu kama Biblia ni unabii usiopingika. Kwa sababu unabii ni nini? Unabii ni taarifa ya jambo. Mungu anapokupa unabii ni taarifa. Ndio maana taarifa yote isiyoshughulikiwa haitatimia, lakini taarifa ikishughulikiwa inakuja. Ndio maana Hezekia alipoambiwa utakufa akaishughulikia kwa maombi. Isaya akapata ujumbe mwingine, mwambie hatakufa tena. Ya kwanza, unabii haiwezi kupinga neno la Mungu. Kwa sababu unabii unapopinga Biblia inakuwa ya hatari, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu. Namba mbili, unabii unaotoka popote hauwezi kupinga alichosema Mungu juu yako wewe. Musa alipokutana na Mungu, Mungu alisema naye. Kuna nabii katika Biblia wanamuita nabii mzee na kuna nabii ambaye alikuwa kijana. Huyo nabii kijana akaambiwa na Mungu, nenda kavunje ile madhabahu iliyo kule, lakini usirudi kwa njia ulioenda na usile. Kuna mzee alikuwa pale. Huyo mzee akasema, kijana, watu wataona kama mimi nimeisha, ache nikamtokea. Akaenda kwa akamwambia, mimi malaika amenitokea. Akaambia rudi ule. Aliporudi kula, Mungu akamwambia, kwa sababu hujatii sauti yangu, utakula, utakufa njiani na umbwa watakula mwili wako. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anapo, ya kwanza unabii asipinge neno la Mungu. Ya pili, wewe kama wewe lazima uwe na uhakika ya unabii ambaye Mungu alisema juu ya maisha yako. Mungu alikwambia wewe nini juu ya maisha yako?
Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya imani na unabii.
Muhimu sana. Namba tatu, kuna kitu kinaitwa hatima. Hatima ni nini? Kusudi la Mungu kutuleta duniani. Unabii wowote unaopingana na hatima yetu. Mimi naweza kuwa na hatima ya kuwa mhubiri. Nabii ananiambia na kuona wewe ndio utakuwa rais wa nchi, haitatokea. Kwa sababu hatima yangu nimeitwa kuwa mhubiri. Sasa hatima, ndio maana ni vizuri mtu ajue hatima yake, kusudi lake ya kuja duniani. Sasa ni muhimu sana.
Lakini pia katika ulimwengu wa unabii lazima kujua kama kuna ofisi ambayo ni hatari sana ni ya unabii, kwa sababu unabii ina vipengele. Unabii una masikio, una kinywa, una macho na una moyo. Maana yake nini? Unabii kuna kuongea, Mungu anasema. Ndio maana ukiona wakati mwingine anasema, utasema Mungu anasema. Ukisoma kwenye Biblia, unabii imebeba neno la hekima, neno la maarifa. Hapa ndo watu wanakosea. Neno la hekima, neno la maarifa na kitu kinaitwa unabii. Unabii haiwezi kwenda kinyume, lakini kuna neno la hekima na neno la maarifa. Neno la maarifa, naona kuna wake wawili, hiyo sio nabii, hiyo neno la maarifa. Naona kesho kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwako, hii ni neno la maarifa. Na kuna wakati pia inaweza kwenda tofauti, kwa sababu hii ni neno la maarifa. Neno la maarifa ni kitu ambacho unaweza kugundua chini ya msaada wa Mungu. Kuna neno la hekima. Yusufu akaitwa ikulu, akatafsiri ndoto. Mfalme anauliza tufanyeje? Akaleta neno la hekima. Lakini unabii ni kitu ambacho Mungu anasema, baada ya siku moja nitafanya moja, mbili, tatu. Mungu anasema. Hiyo ni kitu kingine. Sasa katika unabii, kwanza kuna sauti, Mungu anaongea. Ya pili kuna kusikia. Sasa hapa ndo lazima kuna uhatari. Katika kusikia ni kama lazima kwanza kujua frequency yako, je, inashika vizuri. Hata radio, tunaposikia radio, ukiweka antena vibaya unaweza kupata frequency mbili kwa wakati mmoja.
Maanake ni frequency and accuracy.
Yeah, kwa wakati mmoja unapata vitu viwili. Manake Mungu anaweza kuongea, shetani naye anaongea.
Kwa unashindwa kuwa clear,
Unashindwa kuelewa. Ndio maana kuna mfalme kwenye Biblia alianguka namna hiyo kwa sababu aliona manabii wengi wanamtabiria ushindi, mmoja tu anamtabiria kushindwa, akasema hapana. Maana anasikia pande zote mbili. Lazima ni sasa ni usipokuwa makini. Ndio maana unabii lazima mtu awe na neno ya kuelewa hiyo neno. Ya tatu, tuna kitu kinaitwa maono.
Ambao ni macho sasa.
Macho sasa. Maono imekaa kwenye vitu viwili. Maono imekaa kwenye ndoto na kwenye maono ya mchana. Kuna zote ziko kwenye vision. Mtu anaweza kulala unaona, lakini pia sasa lazima ujue hiyo ndoto inatoka kwa Mungu au inatoka kwa adui. Kwa sababu Mungu anasema, shetani naye anasema. Mungu anaweza kutuonesha kitu, adui. Kwa sababu Biblia anasema tunapolala Mungu anatuma malaika wake atuletee ujumbe au baraka juu yetu, lakini usiku ule ule kuna muovu anakuja kuiba.
ujumbe.
Maana katika wakati ule usiku unaweza kupokea vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa lazima ujue ujumbe huu ni ya Mungu au sio wa Mungu. Sababu ujumbe wote unaoleta hofu, unaoleta mashaka kwa mtu ina uhatari mbele. Lakini katika pia maono, kuna maono ambaye mtu una macho yako lakini unaona. Maanake Mungu anaweza kukuonesha macho yako wazi lakini unaona. Sasa lazima ujue hatua hiyo. Lakini pia kuna moyo. Moyo kuna kitu naitwa intuition. Maanake kuna kitu ambacho unakaa lakini moyoni mwako unahisi huyu anaweza kuwa mchawi. Unahisi huyu anaweza. Sasa lazima uweze kutenganisha, kwa sababu katika swala ya kinabii kuna Mungu, kuna mtu na kuna akili ya mtu. Kwa sababu Biblia inasema kwa shughuli nyingi mtu anaweza kutengeneza pia ndoto.
Sometimes
Sasa Mungu anasema, shetani naye anasema. Ukisoma historia ya Ayubu utaelewa ya kwamba kuna wakati shetani aliongea, kuna wakati Mungu aliongea, lakini pia kuna wakati akili za mtu inaweza kuongea. Ndio maana hata hizo issue za watu wanaopendana kwamba nimeota tumefunga ndoa na mpenzi wangu, inaweza kuwa wakati mwingine mtu amejazwa hiyo kichwani mwake ndo ameota.
Anafikiri zaidi.
Yeah. Unaona? Sasa ndo mtu anaenda kuota hizo, lakini baadaye anasema Mungu amemuonesha, kumbe yeye ameshajaza hiyo. Angeota mtu mwingine angeweza kukemea pale pale. Lakini kwa sababu ameshamjaza yule, sasa shetani naye anaweza kuongea. Sasa usipojua pa vizuri, Ndio maana nikifundisha kuhusu ulimwengu wa ndoto nasema ni ulimwengu hatari sana. Unaweza kukutana na Mungu, unaweza kukutana na shetani, anaweza kukutana na mawazo yako. Sasa watu wengi katika ulimwengu wa kinabii wamepotea namna hii. Ndio maana nimesema unabii unaopinga neno la Mungu ni hatari sana, kwa sababu neno la Mungu ndio ujumbe halisi. Mimi nimeshakutana na nabii miaka mingi imepita. Huyu nabii amepata ujumbe na Mungu amemwambia katika ujumbe wake akae siku 3 chooni aombe.
Chooni.
Chooni. Sasa mtu amepata unabii namna hiyo. Mungu amemwambia.
Mpenzi mtazamaji, hebu ngoja tushare hili jambo kwa sababu hii kiboko.
Sasa kuna vitu Naona.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni nabii sasa anasema na anajaribu kupambanua hizo roho, kwa sababu unajua tunapohoji maswali kama haya kwa kweli kuna mambo yanatupa changamoto na ni mambo makubwa. Yani kimsingi sisi peke yetu hatuwezi, tunahitaji kuwa na mijadala ambayo inatufundisha na kutufungua. Sasa kumbe kuna mambo makubwa. Mtu alipata maono ya kukaa siku 3 chooni aombe.
Kasi chooni aombe. Sasa lazima uwe na ujiulize maswali mengi kuhusu hiyo. Sasa ya pili nisema pia hapo nabii unaopingana na hatima yako. Kuna kipindi nilipata safari, niliitwa, watu waliniita, lakini sikuweza kwenda tena, ilibidi niende Uingereza. Sasa wakati tunaomba, kuna mwinjilisti mmoja alikuwa naomba naye akaambia Mungu ameniambia, nimekuona umefika Uingereza unabebea wazungu begi. Sasa hiyo sio hatima yangu. Leo mimi na wazungu ambaye nimeenda kuhubiri hata sijui ya kwa South Africa na nibebea begi. Sasa lazima kujua kuhusu unabii namna hiyo. Sasa watu wengi wamepotea kwa sababu nabii namba moja ndio hii. Lakini ya pili, hatua ya pili, nabii lazima uwe na uwezo ya kufunua Biblia. Leo tuna manabii ambaye hana muda na Biblia. Nakumbuka kipindi fulani zamani sana, 2005 2006, nilikuwa na nabii mmoja, nilikuwa nahubiri naye, nikutane mara nyingi kwenye mikutano yangu, makongamano yangu Arusha. Alikuwa anatoka Kenya. Huyu ajui kuhubiri, ajui mistari ya Biblia. Sasa akiitwa kwenye makongamano anakujaga na mdada, anakuja na mtu yoyote. Yule mtu ndo atapiga, atahubiri hata dakika 20, akisimama tu anaanza kutabiri. Sasa nabii lazima ajue, kwa sababu nabii leo tuna nabii ambaye anabeba kama mstari mmoja tu ndo analipuka nao. Hapana. Nabii halisi anaweza kufunua kitu katika Biblia, mstari ule ule unaosoma wewe, lakini akiisoma yeye, akikueleza, unaona kama hujawahi kuhubiri, kwa sababu ana roho ya unabii. Roho ya unabii ni roho ya ufunuo. Maana akikueleza ule mstari unasema kama sijawahi kufunua. Maana nabii akiongea, hata akihubiri tu, unaona Mungu anasema na moyo wako. Biblia inasema Yesu wakati alikuwa anaongea, baadaye wakaja kusema wakati alikuwa anaongea mioyo yetu ilikuwa inachomwa. Maana yake alipokuwa anaongea tu, kuna vitu vinachomwa, kwa maana anaweza kufunua vitu katika roho ya unabii. Sasa unabii unaweza kuwa neno tu la Mungu, sio mpaka niseme Mungu ameniambia. Kiroho ya unabii kiwa kwa mtu. Niliwahi kuhubiri sehemu fulani mwaka 98. Sasa nilipohubiri nilikuwa nahubiri kuhusu hatima. Yule baba alikuwa anakaa na mke wake, walikuja kwenye kongamano lakini hawana mtoto. Sasa kuna kipengele moja nilifundisha pale katika swala ya hatima. Baada ya ibada wakaja kuniona, akaambia sina haja tena niombee. Ulichofundisha tu nikaelewa kwamba pesa ninayo, mimi mfanya biashara mkubwa, lakini huyu mwanamke nilimchukua tu tukatoroka, hata wazazi wake hakunipa ruhusa wala nini, na mahari siyamtolea wakati na uwezo wa kumtolea mahari na nimeishi naye miaka mingi, lakini nikaelewa shida liko pale. Alivyoenda kukamilisha kwenye familia na kufanya kila kitu, huyo mwanamke akashika mimba. Sasa ukielewa hivi roho ya unabii, utakuta kwamba nabii akiongea, ndio maana Yesu alipokuja, Yesu akafunua Isaya, Yesu akafunua mistari ya Musa, Yesu anafunua maandiko, sababu roho ya unabii ilikuwa juu yake. Sasa mtu aliye na roho ya unabii hata akiongea tu, sio paka kwambie Mungu ananiambia fulani Nini, lakini akiongea unaona kabisa huyu ana roho ya unabii ndani yake. Ni muhimu sana.
I say. Usisahau kuingia YouTube na kuandika Alama Media, kisha unaweza kusabu na ku turn on notification kwa ajili ya kupata mfululizo wa vipindi vyetu kadha wa kadha. Lakini pia unaweza kutembelea Instagram vile vile andika Alama Media, lakini pia unaweza kuingia Facebook pamoja na TikTok vile vile andika Alama Media. Na usiache kushare. Sisi tuna mambo ambayo ni makubwa kama haya ambayo huwezi kupata pata kila mahali. Mimi natamani kujua swala jingine, na ni kitu kidogo lakini kinanitatiza kweli kweli, na sio mimi tu, bila shaka baadhi ya wapenzi watazamaji na wao wana haja ya kufahamu mambo kama haya. Sasa kuna changamoto gani ambayo ni kama Wakristo wenyewe wanapata friction, msuguano fulani ambao hawa wanaamini masuala ya unabii na hawa hawaamini. Wengine wanakuambia leo bwana, dunia leo manabii hakuna na nini, si ndio bwana? Wewe utakuwa shahidi. Ni mambo ambayo yapo, na hata huyu namuona haamini kwamba kuna mambo haya, na akisikia habari sijui huyu ni nabii, huyu sijui kwenda karudi, anaona kwa kweli ni kama unamkosea. Tatizo ni nini?
Kitu namba moja, lazima watu waelewe kwamba tuko kipindi cha unabii. Hiyo ni lazima. Tuachane kwanza, waongo wapo, wakweli wapo, tuko kipindi cha unabii. Biblia inasema wakati wa mwisho Mungu ataachilia roho yake juu ya watu, vijana wenu watatabiri. Tuko kipindi ambaye ni kipindi cha mwisho, na Roho Mtakatifu kwenye kipindi cha mwisho anatumika kwenye hali ya kinabii. Hiyo ni kitu ambacho haipingiki. Sasa kuamini kutoamini, namba moja inatokana na mapokeo. Mwingine anasema kupitia Yesu ndo tayari tuna unabii wetu kupitia Yesu. Mwingine anasema unabii wetu ni Biblia tu. Lakini lazima kujua unabii ni nini. Unabii ni taarifa. Ubaya unapokuja, namba moja ni mtu ambaye naenda kuhubiri na kuambia kesho nakuja nina unabia watu 30. Sasa yeye hujafika hata kufika hata unanabia watu 30. Kwa sababu unapofika mimi sihubiri ili nitabiri, ila Mungu akisema amesema. Sasa namba moja, kuna watu waamini unabii kwa sababu ya hiyo. Lakini ya pili, kuna watu hawajaamini unabii pia kwa sababu hawajaelewa neno la Mungu. Lakini ya tatu pia kuna watu ambaye wengi wamekuwa na moyo mgumu kutokana na makosa ya manabii. Ambayo manabii wengi wameharibu watu wengi wamekosea sana, lakini haimaanishi kwamba kama tunayo photocopy kwamba hakuna original. Mahali popote unaona kuna photocopy, jua kwamba kuna original mahali. Sasa kama kuna watu wameharibu, kuna watu pia wana Mungu wa kweli. Ndio maana hata Eliya aliposimama, Eliya akapiga kifua akaambia nimebaki nabii peke yangu. Mungu akaniambia usiseme hivi kwa sababu wapo timu kubwa sana.
Alimuonya.
Bado wapo timu kubwa. Maana usijione kama ni wewe tu, wengine wote ni feki. Bado kuna timu kubwa. Kwa lugha nyingine, kama wewe uamini unabii, maana yake wewe ndiye una shida. Nilikuwa namsikiliza mhubiri fulani mkubwa tu, alikuwa anahubiri akaambia kuna watu hawaamini ukombozi, kwamba kuna ukombozi, mtu hawezi kuvamiwa na mapepo. Akaambia kama waamini hivi, maana wewe mwenyewe kwanza umeshavamiwa na pepo kutoamini.
Hii imekaje mpenzi mtazamaji, unaisikia hiyo kwamba kutokuamini inawezekana pia ikawa umevamiwa na pepo la kutokuamini. Wakati mwingine ni pepo kumbe. Aise.
Wakati mwingine ni hivyo, wakati mwingine kuna watu wamekosea, kuna watu wamefanya maovu, kuna watu pia kwa wamelia kwa jina la unabii. Lakini pia nataka niseme kwamba bado Mungu anasema, bado Mungu anaongea, bado Mungu yupo. Na swala ya Mungu kuzungumza na mtu sio mpaka uwe nabii. Kila mtu, hata Biblia inasema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu sio yajua. Maana hata kama mtu sio nabii, lakini ana uwezo ya kuoneshwa vitu ya kuona. Maana Mungu Bado anaongea.
Katika suala zima la masuala haya ya unabii na aina hii ya his ministry, tunasikia minong'ono mingi. Unajua, kwa mfano mimi nina sikio la kusikia vitu vingi vingi tu, na tukipata bahati kama hivi basi tunaweza tukashare kwa pamoja na tukazungumza mambo mawili matatu. Sasa kumekuwa na dhana ambazo zinaendelea. Kwa mfano kumekuwa na vitu vinavyotumika. Kuna ni kama just a vision ambayo mtumishi wa Mungu anakuwa nayo. Let's say mtumishi huyu anaamini katika chumvi na chumvi inaponya na anauza chumvi, lakini mtumishi huyu yeye ana kitambaa, ana kitambaa. Sasa hii kitambaa nacho kinakuwa ghali kweli kweli, lakini si tu kitambaa, mwingine anakuwa na maji, lakini mwingine anakuwa na mafuta. Na mafunuo ya mtindo huu yanakuwa mengi au yanakuwa kwa watu tofauti tofauti. Lakini hoja ya msingi hasa katika swali hili ni kwamba vitu hivi vinavyotumika katika matengenezo ya watu, kwamba ukichukua kitambaa hiki, ukichukua chumvi hii, ukichukua maji haya, ukichukua mafuta haya, vitu vile vinauzwa kwa gharama ya juu, very much expensive. Yani chumvi tu, chumvi tu, maji tu, hiki tu, hii imekaaje? Maana tunasikia pia minong'ono kadha wa kadha. Wewe kama prophet una lipi la kusema? Lakini pia wewe una kipi katika hiki? Maana hatujazungumza kabla off mic, hatujazungumza.
Yeah.
Wewe katika hivi una vipi? Na mahusiano pia katika wakati unanijibu, nataka kujua tofauti ya Yesu sasa na chumvi. Yaani una Yesu yupo alafu kuna chumvi. Sasa which is which?
Okay. Najua ni mtamu mgumu sana.
Hebu usiondoke, nabii anafanya vitu vyake hapa.
Lakini ni mtaa mgumu sana, lakini nijaribu kuongea mawili matatu kuhusu mtaa huu. Tulipoanza kuhubiri Injili, Injili tuliyopokea, unajua Biblia inakuwa siku hadi siku mtu anavyoisoma. Najua kuna wakati mwingine nasema hiyo issue naenda kuhubiri kwa sababu naijua, sina haja ya nimechoka, labda itaenda tu, lakini baadaye Mungu ananiambia hapana, soma. Utasoma kitu kile kile utakuta ina ufunuo tofauti. Na tulipo hubiri pia miaka ile, si tulihubiri mitaani, si tulihubiri masokoni, tulihubiri mikutano. Ni kweli tuliambia pia watu kwamba jina la Yesu tu, sawa, lakini nataka nikwambie jina tuliopewa ni jina kubwa, ina uwezo mkubwa ya kufanya mambo makubwa sana. Lakini toka Mungu wa Biblia ameweza pia kutumia vitu kadhaa kwa wakati kadhaa kwa ajili ya jambo fulani. Shida inapokuja jambo hile ikiwa ni kile kile, kwamba wewe kwako ni chumvi tu, ni maji tu. Mungu anaweza kusema leo unawekewa tu mikono. Mungu anaweza kusema leo watu wanaabudu tu. Mungu anaweza kusema leo watu waje tu wafanye hivi. Lakini pia kuna wakati Mungu anaweza kusema huyu ombea maji mpe. Lakini sasa ukifanya sasa, shida ni kwamba kwa sababu mmoja alipona na maji, unanunua maji kadhaa unaiombea, unaanza kuwauzia.
Unakwenda kutoa oda kwenye kiwanda
Sasa kuna wakati mwingine Mungu anaweza pia kuruhusu kwa kipindi, lakini pia kuna wakati mwingine Mungu hayupo. Lakini sasa kuna vitu vya kuelewa. Ukienda toka kwenye Biblia, utakutana kina Elia. Elia alimwachia Elisha kinachoonekana, koti. Koti haikuwa waoni, koti ilikuwa kitu kinachoonekana.
mwilini kabisa.
Akamwachia. Alipookota ile koti ndo akajua nimepata upako. Alipokutana na maji akaipiga ile koti, akasema upo wapi Mungu wa baba yangu Elia? Maji akapasuka. Elisha alipo Baki na koti ya Eliya. Elisha huyo huyo wakaja kumwita. Kuna mji ambaye maji yake ni maana mji ni mzuri ila maji yake ni sio mazuri. Akachukua chumvi akaenda akamwaga pale, haikuwa rohoni, ilikuwa live. Elisha huyo huyo Biblia inasema ya kwamba akachukua fimbo, sio rohoni, mwilini, akachukua fimbo akampa mtumishi wake aende kumwombea mtoto. Maana kumpa fimbo anamkabidhi mamlaka. Mungu mwenyewe alipokutana na Musa alianza kutumia kinachoonekana. God can use visible things for invisible things. Mungu anaweza kutumia vitu vinavyoonekana kwa matokeo au for the result for what is invisible. Mungu anaweza kutumia vitu vinavyoonekana kwa ajili apate matokeo ya vitu visioonekana. Biblia inasema Mungu alipokutana na Musa akamwambia na nini? Na fimbo, akamwambia tupa chini. Ikawa nyoka. Shika tena, ikarudi, akamwambia nenda nao kwa Farao. Maana Musa alipokuwa na ile fimbo anaamini Mungu yuko naye. Naona Mungu anaweza kutumia vitu vinavyoonekana. Lakini ukija kwa sababu ya muda tuluke tuje kwa Yesu. Yesu mwenyewe Biblia inasema ya kwamba kwanza ukienda Elisha anamwambia mtu akaende na amani aende mara saba ajitupe kwenye maji, mwili wake utapona, utatakasika.
Utatakasika.
Ilikuwa maji ya kawaida, maji ambayo kila mtu anatumia, lakini neno la kinabii lilipoachiliwa yale maji yakabadilika. Unaona? Yesu Biblia inasema ya kwamba akachukua mtu anaumwa, mtu ambaye ni kipofu, anakuja kwake, we ni kipofu hauoni, alafu mimi nachukua mate naitupa chini, nachukua tena ile matope na kupaka kwenye macho, alafu nakwambia kanawe,
Akaona.
akaona. Mwanamke aliyekuwa anatoka damu akashika nguo ya Yesu akapona. Mitume pia anasema hata kivuli chao kina Petro anapita, kivuli cha Petro inapona wagonjwa. Kivuli maana anapita tu ile kivuli chake, upako unaenda paka kwenye kivuli. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaleta nguo na leso inagusa miili ya mitume, alafu wanapelekea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Naona Mungu anaweza kutumia vitu hivi. Sasa tusifanie kuwa
Mazoea.
Mazoea, pia kuwa mtaji, lakini Mungu anaweza kutumia vitu kwa sababu, acha nikwambie, kitabu changu ya kwanza nimeandika 2001, nimeandika kuhusu uwepo wa Mungu. Ndani nimeeleza kuhusu miujiza. Nikasema lengo kubwa ya Mungu kufanya muujiza ni kuleta mtu kwake. Leo kuna mtu ambaye ni mshirikina mno sana, mshirikina, na huyo mtu ni mshirikina na anakuja kwa Yesu, unamwekea mkono, unaambia imekwisha, ndani yake bado haamini. Unaona? Lakini mtu huyo unamwambia habari za Yesu, unamueleza habari za Yesu, unamwombea, mwishoni ana make lazima Mungu anaanza kwanza kutafuta namna ya kumvuta yule mtu kwake. Lengo la muujiza, Mungu anamvuta ule mtu, anakuja kwake. Mungu anaweza kukwambia huyu shida yake, ombea maji mpeano, hiyo tatizo ya kisukari itaondoka. Anavyoona amekunywa maji, tatizo imeondoka, yapasha kumbe kwa jina la Yesu naweza kupona hii namna hiyo jambo. Sasa unaanza kumfundisha, unaanza kumwelewesha habari ya nguvu ya jina la Yesu. Leo kuna watu wengi tumeshindwa kuokoa watu kwa sababu tuna injili ambaye ni injili ya watu waliookoka, kwa sababu injili tunaohubiri haiwezi kuvuta mpagani, haiwezi kuvuta mshirikina, haiwezi kuvuta mtu ambaye Mzinzi aje kwa Yesu.
Mzinzi.
Lakini Yesu mwenyewe ana namna. Ndio maana watu waliona kama wamezalilishwa kuona Yesu anaruhusu mwanamke kahaba Achukue perfume amwaga kwenye miguu, alafu achukue nywele. Nywele kipindi kile ya mwanamke ilikuwa kama power of seduction, nguvu ya ushawishi hivi ya kumwangusha mwanaume. Lakini mwanamke anachukua ile nywele yake anafuta kwenye miguu ya Yesu. Watu wakaguswa, wakaambia haiwezekani, angekuwa nabii, angekuwa mambo ya manunguniko hajaanza leo. Wakasema angekuwa nabii. Yesu akaelewa mioyo yao, akaambia alichofanya mwanamke hata dhambi zake zimesamehewa. Sasa leo tuna injili ambayo tunashindwa kuvuta watu waje kwa Yesu, lakini Yesu mwenyewe alivyohubiri injili alivuta watu. Yesu alijua Petro atakuwa mvuvi wa samaki, atakuwa mvuvi wa watu, lakini anajua kwamba nia ya Petro apate samaki aende kula.
Akampa samaki.
Sasa ukimwambia tu Petro, achana mimi, Mungu ananiambia wewe utakuwa mwinjilisti mkubwa duniani. Petro ameshindwa, anawaza ataendaje nyumbani, mke wake atakulaje? Yesu akamwita pembeni akamfundisha, lakini alipomaliza hata kama alimwambia utakuwa mvuvi wa watu, kwanza akaambia rudi kwenye maji ubebe na hizo samaki zako uende nyumbani, baadaye utakuwa mhubiri wa watu, ili aondoke na ule muujiza.
Shusha nyavu.
Unaona? Sasa unapokuwa na majibu kwa ajili ya watu. Nakumbuka apostle moja zamani sana, alikuwa ananifundisha namna ya kuhubiri mtaani. Huyu apostle nilikuwa kijana mdogo sana, akaambia watu wengi wanakosea, unaenda watu wanachota maji, wako busy wanachota maji, unaenda tu moja kwa moja unawakatisha, wako busy na issue zao, unaanza kuwahubiri. Ambi akili zao hawezi kuja kwako. Akaambia unaweza kwenda. Ndio maana Yesu alianza akaenda akaambia mwanamke nipe maji. Yesu hakuwa na haja ya maji. Jesus was looking for the attention of that woman. Alikuwa anatafuta kuvuta akili ya yule mwanamke. Nipe maji, sina maji. Kaambia unavyoona watu kama hivi, anza kwanza kutafuta namna ya kueleza, maji ni shida. Kumbe ukikosa maji unaweza hata kufa. Kumbe kama mtu una maji, baadaye pale pale unaingiza ujumbe. Ndio maana Yesu ni maji ya uzima, unaingiza na mahubiri. Sasa mtu ambaye tayari anaanza kukupata, unaenda na issue zake. Nilipokuwa nafundishwa kuhusu counseling, tulifundishwa jambo fulani, lazima kuungana na issue ya mtu. Mtu anakuja kwako anakuambia kabisa, mimi nimefukuzwa, nina shida, nadaiwa kodi ya nyumba shilingi ngapi? 30,000, sijui hata nitafanya 30,000 tu. Maana yeye kwake anaona ni kubwa. Sasa wewe kuliko ubebe ile shida yake, wewe unaona 30,000, kumbe kwake ni kubwa. Lakini lazima uingie kwanza kwake. Oh, pole sana. 30,000, Mungu ni unaanza sasa kuingia kwenye shida zake.
Shida yake.
Sasa injili iwe na nguvu, lazima tuweze kufika kwenye ya mtu. Yesu alijua angekuja moja kwa moja kwa mbele mwanamke, achana na yule mwanaume uliyemwacha nyumbani, wewe ni kahaba. Nenda. Hapana, akaambia nipe maji. Anaanza pole pole, anatafuta attention ya yule mwanamke. Baadaye akaambia niitie mume wako. Yule mwanamke akahisi labda kwa sababu nimepata huyu, nimepata na hata hiyo ujumbe atukuhubiri vizuri. Atukuhubiri vizuri miaka yote. Mimi nimetoka kusoma tena huyo ujumbe nikaelewa kwamba hatujaihubiri vizuri. Watu wengi walikuwa nahisi kwamba mwanamke alikuwa na wanawake watano, wanaume watano. Hapana. Ukisoma Biblia Kiingereza, Biblia inasema call me your husband. Husband ni mume. Maana Yesu alikuwa anaongelea nitie mume wako. Inawezekana mwanamke alikuwa anaolewa anaachwa, au alikuwa anaishi na mume wa mtu. Sasa Yesu akaambia hata uliye naye kwa sasa sio mume wako. Yesu aongelee kwa ajili ya Bwana tu, anaongelea mume, sio mume wako. Sasa huyo mwanamke alivyoanza kuelewa hivi, akaanza attention yake ikaja. Sasa kuna namna tunaweza kuokoa injili. Injili ni habari njema. Mnajua leo injili tumeifanyia kuwa kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana. Mimi nimeshaenda kwenda kanisa moja zamani sana, zamani sana, kanisa ya watu hata zaidi ya 500. Yule mhubiri alihubiri kuhusu meza ya Bwana, kwa siku ya meza ya Bwana. Mmelaaniwa, mnakula meza ya Bwana. Wengine ni walemavu, wengine.
Ilipofika mwisho sasa watu waje kula meza Bwana, kila mtu akaogopa, hakuna alienda. Sasa injili nayo imekuwa ngumu namna hiyo, kwa sababu watu hawajaleti injili. Gospel is a good news. Injili ni habari njema. Habari njema sio ya kuumiza mtu. Habari njema, Yesu hawezi kuja kwako mlevi alafu aanze kwako na habari ya kukuumiza. Yesu lazima akuoneshe furaha ya wewe kuja kwake. Ukishakuja kwake ndo sasa anaanza kukwambia, unaona umekuja kwangu, lakini sasa ili uweze kwenda hivi lazima uache hivi. Lakini sasa tunahubiri kama mwingine anasema acha dhambi uje kwa Yesu. Mtu hawezi kuacha dhambi bila Yesu. Njoo kwa Yesu, Yesu atakusaidia kuacha dhambi.
Kuacha dhambi.
Sasa
Hebu ngoja tushare na wapenzi watazamaji.
injili
I said, kimekuwa ni zaidi ya kipindi, ni kama nimetamani kukiita kigoda cha majadiliano. Hii imekuwa sio mchezo. Umezungumza vitu kabambe sana ambavyo either sijawahi kuvisikia au nimesikia kwa sura nyingine kama ulivyokwisha kusema. This is a prophet. Kwa kweli mambo ambayo prophet leo ameachilia hapa studio ni mambo makubwa kweli kweli. Mimi nina uhakika kwamba tunahitaji kufanya mazungumzo mengi na tuna vitu vingi vya kuzungumza. Lakini ndugu prophet pia ana mambo mengi sana kama tulivyokwisha kuanza kule mapema kwamba yuko hapa kwa sababu ya program maalum kabisa ya siku 8 ambapo yeye atahudumu kuanzia siku ya Jumatano na ataunguruma mpaka mwisho wa hiyo program ambayo imemleta, ambapo ni moja kati ya makongamano makubwa kuwahi kutokea. Ni kusihi tu kama uko karibu na maeneo haya basi usisite kufika pale ambapo ameelekeza, na nafikiri ataacha mawasiliano yake punde baada ya mimi kuzungumza, na mawasiliano haya yatakusaidia wewe kuweza kufika katika eneo hili. Lakini pia bila shaka mawasiliano yatakusaidia kuwasiliana naye akiwa hata amerudi kule Dar es Salaam, hata akiwa Ulaya bila shaka. Naam, kutokana na muda wetu nadhani tutatengeneza utaratibu wa kuzungumza mambo mengi, na nitazungumza pia na cabinet na uongozi mzima wa Alama Media ili tuone namna pia ya kupata kuconversate, tuweze kupata conversation mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia sana ulimwengu, kwa sababu kwa haya uliyoyasema, Mungu ana hazina kubwa sana duniani na nimeona hazina kubwa ndani yako. Labda sasa uwapatie mawasiliano yako ambayo unaweza kupatikana kiurahisi. Nadhani kama ni WhatsApp, Instagram, kwa maana ya social media pamoja na mawasiliano yako ya kawaida, hii itakuwa ni kitu kizuri sana.
Ndio. Mungu awabariki sana mliotufuatilia. Kama alivyosema, naitwa Apostle PKE. Unaweza kunifuatilia kwa YouTube. YouTube yangu ni Deliverance TV Tanzania. TikTok yangu ni Apostle PKE, Instagram Apostle PKE. Ukiingia Facebook unaanza Apostle PKE. Lakini pia unaweza kuna Facebook mbili, moja Apostle PKE, Apostle naacha nafasi unaandika PKE, lakini nyingine pia ni Apostle PKE alafu imefuatana Patrick Kayimbi Emmanuel. Lakini pia kwa njia hizo unaweza kutupata. Pia napatikana kwa njia ya WhatsApp. Namba zangu zote ziko kwa njia ya WhatsApp, kama hapa sikuwepo Tanzania kwa miezi miwili, lakini kwa WhatsApp kwa muda wowote ukinitafuta unanipata. Namba ni 0 0766 780 580, 0766 780 580. Walio nje unaanza +255 6, narudia +255 766 780 580. Namba nyingine ni +255 713 07 tena 50 13. Narudia kwa walio Tanzania 07 13 07 50 13. Lakini pia unaweza kuniandikia kwa email Patrick Kayimbi kwa pamoja, Patrick mwisho ni CK, Kayimbi Kayimbi @gmail.com. Mungu wa baraka akubariki.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mimi sina la ziada kutoka hapa studio, na nikutakie siku njema na wakati mwema, na bila shaka upako huu ukakufanyie mambo makubwa kweli kweli. Nikiripoti kutoka hapa hapa studio, nikutakie kila la heri. Mimi ni Prince Boniface Nandonde wa Alama Media.
Asante sana.
Karibu sana kwa mara nyingine.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.